Kiota penzi lako naliota, menishika moyo hadi nyota.
Purchase your tracks today.
Lololo ni mwenzako roho ya chonyota, kuachwa nawe naogopa, nishike nisije ndondoka. Lolo nishakuweka moyoni, zaidi yako sizani, usije niacha shidani. Awe nipende nijisi peponi, penzi lisifike ukingoni.
Wewe hebu amka bwana. Hivi wewe mwanaume, unataka kuniambia Rozi ni nani? Na ni kwa nini anakuwa anakutumia SMS mara kwa mara? Rozi ni nani nakuuliza?
Mke wangu, Rozi ni mfanyakazi mwenzangu na hakuna kitu kinachoendelea kati yetu. Kwani meseji inasemaje?
Utaangalia mwenyewe. Na isitoshe mimi sijui mlikotoka naye. Mimi naondoka kama jana nilivyokuambia, naenda kwa dada kumuona mgonjwa. Chakula kipo mezani. Baadaye.
Okay, sawa. Utakaporudi nina mazungumzo na wewe.
Mbona utalia machozi mpaka utachoka eh? Oh, eh. Tena ukimpenda unempenda kajua tabanye, unambembeleza unamlilia, anaona ni utani, marafiki wataanza yeah. Oh, yeah. Oh, oh, yeah. Penzi jandoni mi kweli kuchiti siwezi, oh, no, no, no. Na vile unanihendo kwa upendo, nishazama kwenye penzi, mimi nawaza twende mbali, nikupe.
Ehe, weka kasubiria hapo hapo. Tena nilikuwa nakutaka. Yaani jambo lolote hapa, yani hapa Uswazi likitokea mimi Amina Mapepe lazima nilipate. Haya, wewe kwenda kutoka na mishangazi. Yaani kwa mlio wenu kwenda kutoka na mishangazi kweli? Hey.
Hivyo mdada wewe. Tena jiheshimu sana. Kwani mikutoka na mshangazi wewe inakuhusu nini? Alafu kitu kingine, mbona unaleta hapa wazee lika za baba zako? Mbona mimi sikusemi wala sikufuatilii?
Jamani. Hebu angalia uso ulivyokukomaa wewe kaka, uone hata aibu. Basi leta siku nyingine hata mishangazi wenye pesa zao waweze kutuchikiza sisi hapa mtaani nakwambia. He! Unaleta tu, yani unaleta tu ajabu ajabu, ni mishangazi haieleweki hiyo ina misula mipana kaa jukwaa la kampeni. Hey.
Mbona utalia machozi mpaka utachoka eh? Oh, eh. Tena ukimpenda unempenda kajua tabanye, unambembeleza unamlilia, anaona ni utani, marafiki wataanza mwambia hamuendani, wewe asubuhi mapema tadisapia kwache gizani, yani unamuamini yeah. Nampa vyote vyote anasasambua, unampa tumaini wewe, pamoja na yote anakukimbia. Mi mwenzenu oh, oh, yamenichosha yamenishinda. Hey, yani unamuamini yeah. Nampa vyote vyote anasasambua, unampa tumaini pamoja na yote anakukimbia. Mi mwenzenu oh, oh, mbona utalia machozi mpaka utachoka eh? Oh, eh. Tena ukimpenda unempenda kajua tabanye, Elezo namlilia anaona ni utani.
Aha. Hivi mbona wewe unawaleta hapa wazee? Wana hela wale? Au tushaona wamepaki gari hapo? Eh. Hatu watuletea wazee washona viatu. Lika za baba zako. Wale wazee si wanakuzaa wewe? Kuwa na aibu afu waonee huruma wazee wa watu.
Nani anayetembea na washona viatu? Kaka jiheshimu kusudi na wewe uheshimiwe, sawa wewe. Hivi unanichukuliaje kwanza wewe? Yaani unanichukuliaje? Eh? Hujanijua vizuri eh? Hujanijua vizuri na kuuliza. Hey! Wewe hujanijua vizuri wewe, naona wewe kumbe. Mimi natoka na washona viatu jamani.
Kuna wakati uwe na aibu afu waonee huruma wazee wa watu wale. Mwisho wa siku waje wakufie kwenye kifua chako.
We kaka wewe. We kaka wewe nikome. Hapo mimi natoka mimi na washona viatu nani hao wazee? Jiheshimu kusudi na wewe uheshimiwe.
Mke wangu, haya maneno ninayosikia ni ya kweli kweli au ninaota?
Na wewe. Kwa hiyo kama ni ya kweli nikusaidieje? Hmm? Kwani umesahau wewe hapa ni nani? Yaani mimi kukusili wewe ndo unajikuta mwamba, sio unatamba mbele ya kidume hapa. Eh? Kwamba nani mwanamume hapa katika wanaume wote tena wewe. Mwangalie midevu kama uchafu wa sumaku. Tulia hivyo hivyo nakwambia.
Yani unamuamini, nampa vyote vyote, anasasambua, unampa tumaini pamoja na yote anakukimbia. Mi mwenzenu oh, yamenichosha, yamenishinda, yamenichosha, mapenzi siyataki tena.
Halo.
Mambo shemeji.
Poa shemu wangu, niambie.
Safi tu mzima.
Wa afya.
Vipi mdogo wako amefika huko?
Mbona sina taarifa hizo?
Alisema kuwa unaumwa. Akadai anakuja akusalimie huko. Kwani hajafika? Maana kwangu huko mpaka sasa hivi hajarudi.
Kwa kweli sina taarifa hizo, na mimi siumwi, niko fiti kama wa afande shemeji yangu. Niko gado kabisa.
Ah, basi sawa, ila mdogo wako mimi simuelewi shemeji yangu kabisa.
Aje tu akwambia alikuwa wapi kwa kweli. Huko hayuko, sina taarifa zake.
Basi sawa, ngoja nimsubirie aje, nitamuuliza kuwa alikuwa wapi.
Sawa shemu.
Haya shemeji yangu.
Makubwa haya.
Sasa mke wangu, haya yote yanatoka wapi? Yaani maneno mengi yote haya mke wangu. Unajua mimi sikuelewi. Unanizalilisha.
Utanielewa tu. Utanielewa vizuri. Kwanza hujui ni nani anayelipa kodi humu ndani. Yaani kuanzia kodi ya nyumba mpaka kwenye pango, mpaka unapovaa juu mpaka chini. Unatembea huko unaonekana eh? Unang'aa. Ni nguvu za nani? Si nguvu zangu hizo wewe.
Mke wangu.
Umesahau ndio?
Basi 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 mke wangu, punguza hasira. Maneno mengi sio faida mke wangu. Sasa unaongea kila sehemu. Kama huyu mwamba hivi unaona nitaambia mbele ya mwamba huyu mimi. Mke wangu, unanizalilisha hivyo.
Hebu niondolee uchulo bwana. Toka hapa najisikia kwanza kuchefuchefu.
Basi.
Toka bwana. Eh.
Mambo mengi ya nini?
Yaani humu ndani huna hata uliwezalo. Yaani ni upo upo tu. Nje hamna kila kitu, ndani hamna kila kitu. Yaani weupe tu kama papai bovu. Toka hapa kwanza sasa hata nikuone. Nipishe bwana wewe. Ah.
Sasa weupe ni
Toka.
mke wangu.
Haupaswi kumtamkia mwanaume maneno ya hivyo. Jaribu basi kunistirisha mbele za watu. Mimi ni mwanaume. Unanitia aibu. Hadi unanitambia kwa huyo mwamba aisee. Kwamba tuna mke wangu. Hata kama na mapungufu. Kila mmoja na mapungufu, lakini jitahidi mapungufu yangu basi kuyavumilia. Mara na weupe.
Toka bwana wewe, nishakwambia.
Sasa weupe unahusiana nini na swala la ndoa tena? Weupe.
Toka bwana, unanipigia tu makelele hapa, dume zima una lako jambo.
Na noma.
Yaani mimi na mimi mingine sijui nakuweje jamani. Kodi nilipe, kila kitu nilipe. Eh? Yaani mambo ya chakula manini yani lenyewe lipo lipo tu ndani penyewe hamna hata kitu jamani. Yaani yule kijana jamani. Kwa nini maneno ameajika mimi natoka na mshona viatu?
Mbona utalia machozi mpaka utachoka eh? Oh, eh. Tena ukimpenda unempenda kajua tabanye, unambembeleza unamlilia, anaona ni utani.